Anapendeza kweli. Haleluya. Mtoto wangu anapendeza, mtoto wangu aisee, mavazi yamemtoa vizuri. Haya, lipo la kujiuliza, ni nani aliyoko nyuma kwenye kupendeza? Na kwa kutaka kujua ni nani aliyoko nyuma, wewe muangalie mtoto wako. Je, yuko jinsi alivyozaliwa? Anapendeza? Haya bwana. Jamii zetu tumeamua kuishi kama wanyama, kisa tu kuna maendeleo. Siku zote napendaga kuongea hata kwa nyie mabinti ambao mnajiita kwamba mnavaa nguo za kujisitiri. Nyie watu, jueni utofauti wa kujisitiri na kujifunika. Unaweza ukavaa nguo ndefu ikawa ni sketi ndefu, lakini ukawa hujajisitiri bado. Unamaanisha nini? Nachomaanisha ni hiki: kujifunika ni kile kitendo cha kuificha ngozi yako isionekane tu, lakini kujifunika, yani unafunika ngozi isionekane, lakini mchoro wa maumbile yako bado unaonekana. Wewe hujajisitiri, unajifunika. Kujisitiri, mimi huwaga na wasapoti Waislamu, nasema Waislamu kwenye kipengele cha kuvaa wanavaga vizuri kutushinda. Kwenye Biblia haijawahi andikwepo suti kola wanaovaaga wachungaji, haijawahi kuandikwa kwenye Biblia. Kwenye Biblia mimi ninasoma kanzu, mimi ninasoma joo, ninasoma kilemba kwenye Biblia. Sasa angalia Waislamu wanavaa nini, angalia sisi, jiulize sisi hizi zinazoitwa kolo, tai, sijui tai, tumezitoa wapi? Maendeleo. Nani kaanza? Mzungu kaanza. Kisa mzungu kaanza na sisi tumevaa. Kwani suti imeandikwa wapi kwenye Biblia? Wapi ambapo suti umeiona kwenye Biblia kwamba wamesema na tuvae na tai, sijui tuvae na kola ile ya kichungaji? Wapi wameandika kwenye Biblia? Wewe soma Biblia mwanzo mwisho. Haruni amevaa kanzu, mama yake na Samueli alimletea kanzu. Shadraka, Meshaki na Abednego waliingia na kanzu zao. Yesu kanzu ilibadilika. Fikiri utani hapa. Sasa sisi kwa ajili ya maendeleo tunaingia tu, ndo hapo tumeshapiga kanzu nani suti yenyewe ni tusuti, kasuruali kafupi utafikiri kaptula. Suti yenyewe ime mpaka maumbile ya mwili wa mwanaume unajichora. Tunaita kwamba sisi tumependeza. Kwa ndugu, vaa suti ikucheze kwenye mwili vizuri, aya vizuri. Lakini hii misuti yenu, hii misuti ambayo mmevaa suti kameshika kasuruali, haya bwana. Maendeleo kwenye jamii zetu. Kwa hiyo kuna kuwepo na maendeleo ambayo